Karibu.
Asante, habari yako?
Salama.
Bila shaka naongea na Rita.
Eh, ndo mimi.
Okay, sawa. Mimi naitwa Inspector Jumanne. Ni msimamizi ambaye nimepewa kusimamia kesi ya Juliet. Kwa hiyo nimekuja kwako, nahitaji nikuulize maswali kidogo tu yaweze kunisaidia kwenye kesi yangu.
Sasa mimi mbona sihusiani na hiyo kesi?
Hapana, naelewa, lakini wewe ni rafiki mkubwa sana wa Juliet. So naamini kuna vitu naweza nikavipata. Kuwa na amani tu, ni maswali madogo ndio tunataka kuuliza.
Sawa, karibu.
Haya. Okay. Juliet ni nani yako?
Ni rafiki yangu.
Urafiki wenu umeanza muda mrefu sana?
Hapana, sio muda mrefu, ila ni muda kidogo. Ila sio muda mrefu sana.
Kabla ya kifo cha Juliet kutokea, ulionana naye?
Alikuja hapa kwangu. Tukaongea tu. Tukatupiga story, baadaye akaondoka. Hivyo tu.
Hebu turudi hapo kwenye mahusiano. Ni kitu gani ambacho hasa alikuwa anakueleza kuhusu mahusiano ambacho kilikuwa kinamkera?
Kikubwa ni mahusiano. Alikuwa ananilalamikia sana kuhusu mahusiano.
Je, Juliet hakuwahi kuwa na ugomvi na Jackie kama wifi yake kupitia Dondola?
Jackie sio wifi yake. Na hawana undugu wowote. Jackie ni mpenzi wa Dondola.
Mtu na mpenzi wake? Sasa walikuwa wanawezaje kuishi nyumba moja ikiwa Juliet ana mahusiano na Dondola na Jackie ana mahusiano na Dondola?
Oh, oh, yeah, yeah. Oh, mm. Ona inasikitisha, inahuzunisha, upendo wake mwenyewe maisha umekatisha. Oh, oh. Tena alipambana, alihakikisha aje kula na yeye, mwisho siku amemchosha. Oh. Umemponza wema wake, aliamini yendo wake, leo ya punda mateke. Oh, oh. Umemponza wema wake, aliamini yendo wake, leo ya punda mateke. Oh, oh. Oh, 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 oh.
Vipi?
Safi.
Nimekuja kwako sijakukuta.
Ndugu yangu, sasa mchana kwanza tunarudi sasa.
Lakini nilichokukuta hapo kwako.
Mkuta nini tena?
Wewe? Hey. Si nimemkuta wewe mumeo? Yupo kwenye huba zito.
Wanafanya nini?
Sina Jackie. Wewe unajua wanachokifanya hapo nyumbani kwako wewe?
Yaani nikwambie Rita, Jackie na Dondola ni mtu na shemeji yake. Yaani walikuwa washazoea. Yaani wanaishi sijui ndio kisomi wenyewe, ndio maisha yao.
Kisomi, amka. Nisikilize nikwambie, wale ni wapenzi. Unanielewa? Hivi kwa nini usiachane naye yule mwanaume?
Wewe. Hivi wewe una shida gani? Hicho ndicho kupeka nyumbani kwangu? Au ni kitu gani?
Mimi mume wako akifanya kitu ambacho mimi sikielewi lazima nikwambie.
Kwa nini sikwambie?
Hivi na kwa nini penda kumwongelea vibaya mpenzi wangu? Ni kwa nini hasa? Kwani kakosa nini kipi? Yaani wewe unachokiona ikakukera ni kipi? Yule ni kwangu mimi. Jackie ni ndugu yake. Kwa hiyo mimi Jackie ni wifi yangu. Kwa hiyo mengine unaona wewe si umeyaona, mimi siyajui.
Nisikize nikwambie. Wale sio mtu na ndugu yake. Wale ni wapenzi. Embu kaa ufikirie. Embu waza kwanza hilo. Wale ni wapenzi, wewe unielewi ninachokwambia. Kwanza wewe na wewe Dondola mwenyewe hamuendani. Fanya maisha yako, unamlisha, unamvisha, unamsomesha. Yaani kwa nini yani? Kwa nini umng'ang'anie mtu kama yule wakati hakupendi hata kidogo?
Kwanza ishia hapo kusema mimi na tuendane. Anaendana na wewe? Au wewe unamtaka? Akisoma juu yangu, akila ni juu yangu, akivaa ni juu yangu. Wewe baki kubakia nafasi yako, wewe ni rafiki yangu mimi tu, si vinginevyo. Sawa?
Hakupendi, amka, hakupendi.
Angekuwa anipendi angesema kila kitu naona ndani ya mbone macho yake. Wewe iweje wewe uje kusema tu mimi anipendi? Wewe nani? Nisikize Rita. Kilichonileta kikubwa kwako ni hapa. Alafu full stop kuingilia mapenzi yangu. Hayakuhusu hata kidogo. Mimi sitaki.
Rafiki yangu, una shida gani lakini? Yaani unatembeza mboga kutwa nzima, lakini unisikilizi ninachokiongea. Mwanaume anatembea na mwanamke umo umo ndani kwako. Makubwa. Hilo swali nilikuwa nalipigania kila siku na nilikuwa naongea naye kila siku kuhusu hilo swali, lakini hakuwa ananielewa. Nilikuwa najitahidi kumwambia kwamba Jackie anatembea na mwanaume wako, lakini halikuwa haelewi kabisa.
Je, uhisi kwamba Jackie na Dondola wanahusika kwenye kifo cha Juliet?
Hapana, siwezi kusema kwamba wanahusika kwa sababu sina uhakika naye.
Je, kuna siku ambayo Juliet alikuja kukuambia kwamba amehisi kitu chochote baina yao kwamba Jackie na Dondola wana mahusiano?
Yeah, oh, ona inahuzunisha upendo wake mwenyewe, maisha umekatisha. Oh, tena alipambana, alihakikisha aje kula na yeye, mwisho siku amemchosha. Oh, umemponza wema wake, aliamini yendo wake, leo ya punda mateke. Oh, umemponza wema wake, aliamini yendo wake, leo ya punda mateke. Oh, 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 Juliet, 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 Julie, oh Juliet, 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 Julie.
Vipi, mbona unalia?
Yaani sitaki kuamini.
Nini?
Nimemkuta Dondola na Jackie wamekumbatiana.
Si nilikwambia wewe? Nilikwambia kuwa Dondola na Jackie ni wapenzi, ukanibishia. Baada ya kuwakuta ukachukua hatua gani? Amekuona?
Niona.
Hapo ndo ulipoharibu. Kwa nini uache? Ulitakiwa uingie ndani wakuone, uongee nao na umuulize kwa nini wamekumbatiana.
Sasa nitawezaje? Hivi nitakuwa na nguvu kule kuhoji eti huyu ni mpenzi wako au sio mpenzi wako? Nguvu nitatoa wapi?
Nguvu unazo. Mwanaume unamlisha, unalisha mwanamke, nyumba ya kwako. Huwezi kupata nguvu? Huwezi. Nisikilize, naomba uende kawaulize imekuwaje na kwa nini wamekumbatiana ndani kwako.
Sijui unanielewa? Nenda. Fanya kama nilivyokuambia rafiki yangu.
Sawa. Kwa mantiki hayo inaonyesha kabisa kwamba Juliet alikuwa na mapenzi ya makubwa sana Dondola.
100%.
Okay. Basi sawa, mimi niseme asante na nashukuru kwa kunipa muda wako, kwa sababu nimepata kitu ni wapi naanzia na wapi namalizia kuhusu kesi hii ya Juliet. Na hii napambana kupata haki ya Juliet. Kwa hiyo kama endapo kuna chochote utakisikia au unakihisi ambacho kinahusiana na kifo cha Juliet, usisite kuniambia au kunipigia simu. Sawa? Business card. Hii ni business card yangu ambayo humu kuna namba zangu. Kwa hiyo utanitafuta kunipa chochote kile ambacho utakuwa umekijua. Sawa? Naomba nikuage.
Asante.
Haya, sawa.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Nilichokuitia hapa ndugu yangu ni kuhusu swala la Juliet. Kuna askari amekuja hapa nyumbani kujitambulisha ni mpelelezi kwenye hii kesi ya Juliet,
Naam, namfahamu.
na anavyoonekana yule mpelelezi yuko makini sana. Sasa nimekuita hapa ili niweze kujua umefikia wapi kuhusu ule mpango.
Mimi mpaka saizi nimefikia pazuri, wala sio pabaya sana, kwa sababu kila kitu kinaenda sawa, na hapa nasubiria tu simu ya dalali. Simu ikiita tu nadhani bosi atakuwa kashalizia. Tutafanya biashara, jambo likikubalika, mimi nitachukua mzigo wangu, nitakukeshia tulichokubaliana, nitatokomea huko nilipopanga kwenda ili nikaanzishe maisha yangu mengine.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini nikwambie hili jambo mimi mwenyewe sijategemea kama lingekuwa serious kiasi hichi. Unajua jambo likishafika polisi, hili jambo tena sio dogo. Wasiwasi wangu polisi wakijua ukweli, mimi na wewe tutaingia hatiani. Nakumbuka mimi ndugu yako nina familia.
Ni kweli upo sahihi. Mimi mwenyewe tokea aanze kunifuatilia huyu bwana, nimekuwa naishi kwa wasiwasi sana. Yaani hizi siku mbili sina raha kabisa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nalifanya hili jambo liende haraka haraka ili kuliepuka kabla jambo halijawa kubwa zaidi. Kwa mimi nikuondoe hofu tu, nalipambania na hili swala litaisha salama, wala usijali.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa kusikia hivyo, lakini mimi nikuombe ndugu yangu, vitendo viwe vingi zaidi kuliko ahadi, kwa sababu jambo lishakuwa serious kuliko hata unavyofikiria.
Hamna shida, kwa sababu hapa simu ya dalali ikiita tu, mimi nakukabidhi chako ili kuliepuka hili. Yaani sitaki kabisa kuonekana huu mji. Nataka nikaishi maisha mengine kabisa, kwa sababu na plani zangu. Nataka nikaishi maisha mengine kabisa, kwa sababu mimi na plani zangu. Kwa hiyo ndugu yangu, ondoa hofu kabisa, tubaki kwenye msimamo wetu, tubaki kwenye lengo, tusitoke nje ya mstari. Labda kikubwa tu ni wewe kuwa makini naye, yaani katika kumjibu maswali na kuwa makini zaidi, ili tusije tukaharibu wala tukafikia pabaya.
Kwenye hilo mimi nikutoe hofu, mimi ni professional yangu, wala usijali kabisa kwenye hili, sitokuangusha.
Basi hamna shida, mimi nashukuru ndugu yangu, tuombe Mungu jambo liende kama tulivyopanga.
Basi inshallah ndugu yangu, basi sawa, nikutakia kila la heri, siwezi kuangusha kwenye hili.
Yes.
Baba, yani hauwezi amini, nimetafuta kila sehemu ya ile chumba, kila sehemu, yani kila chumba nafungua na search, nafungua na search, lakini sijafanikiwa kuziona zile hati. Sasa sijui tunafanyaje mpaka sasa hivi.
Ngoja kwanza. Wewe Jaki umemkuta?
Jaki hapana, sijamkuta. Lakini baba, kuna jambo ambalo linaniumiza kichwa mpaka sasa hivi. Wakati na search chumba cha Dondola, nimekuta nguo za Jaki zipo kitandani kwa Dondola.
Nguo?
Ni nguo za dada Jaki zile.
Sasa sijajua mpaka sasa hivi wana mahusiano au vipi.
Tena alipambana, alihakikisha aje kula na yeye, mwisho siku amemchosha. Oh. Umemponza wema wake, aliamini yendo wake, leo ya punda mateke.
Sijazoea watumishi wa serikali kufanya kazi nje ya muda wao.
Kwani ni vibaya?
Hapana, hata wewe pia sijakuzoea kuja muda huu.
Basi mara nyingi mimi muda wangu wa kupumzika pia nautumia kufanya kazi. Kuna jambo nahitaji kulifahamu kutoka kwenu. Hivi nyinyi ni ndugu au wapenzi? Mbona mmekaa kimya? Ina maana hiki kinachozungumzika kina ukweli ndani yake?
Oh Juliet, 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 Julie, oh Juliet, Juliet, Juliet,